بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ونيت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، حتى على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير والتناوز الله به وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم واكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Ha, tumefika kwa alfadhul umumi. Mlango huu si mgumu, ni mifano mifano tu. Lakini mtu anatanabahi, unalahidh vitu. Shaghilu uqulakum, hadha alfan la budda min tashghil alaqli. Fiqhi, hukmu ni hivi, hukmu ni hivi. Ibn Hajar asema hivi, Ramli asema hivi. Hifadhi. Elimu hii ndio inakufungulia kule kwenye elimu nyingine. Kwa hiyo lazima ufungue bongo, lazima usumbue bongo. Haya, asema Sheikh, wa alfadhuhu almawdu'a arba'atun, kwenye am sio? Tulizungumzia am, tukaeleza maana ya am na maelezo kidogo. Sasa akwambia wa alfadhuhu almawdu'a arba'a, na alfadhi za am. Sasa si tulisema am ni sifa ya neno, yani hadha lafdhun amun, sio? Sasa akwambia wa alfadhuhu, na hizo alfadhi za almawdu'a lahu zilowekwa kwa ajili ya am, arba'atun ni ngapi? Nne. Kawa ziko nyingi, tutaongeza zaidi. Asema alismu alwahid almuarraf bil alifi wal lam, ni jina la kitu kimoja ambalo limetiwa taarifu, limetiwa taarifu ya alif na lam. Sawa. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na mfano wa hii jina ambalo limetiwa taarifu ya alif na lam, mfano wake pia ni jina ambalo limefanywa idhafa kwa kitu kiliotiwa alif na lam. Mfano useme kitabu talibi, kitabu talib, kitabu cha nani? Cha mwanafunzi. Kwambia hii ni am, inaweza kwa mwanafunzi yoyote yoyote. Kama vile at-talib, maana eh, kullu talibin, at-talib maana kullu talib, fa kitabu talib ay kitabu kulli talib, wa hakadha. Tuko pamoja? Kwa hivyo imma iwe ni alif na lam ama ni kitu mudhaf ila ايش? Ila muarraf bi al-alif wal lam. Asema nahu innal insana la fi khusr. Sasa hii ndo dalili hii kabisa, ni mfano na kabisa ni dalili na kabisa mudhaf ila al-muarraf bi al-alif wal lam. Hii kabisa ni dalili bwana. Hii ni mfano na kabisa ni dalili ya am. Akwambia nahu mfano innal insana la fi khusr, hakika mwanadamu. Innal insana la fi, hakika mwanadamu yuko katika nini? Yuko katika hasara. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini, isipokuwa wale walioamini. Hapa ilipokuja alif na lam imemaanisha jinsi ya mwanadamu, yani wanadamu wote. Na ilipokuwa wanadamu wote ndo akafanya istithnai, ndo akaweza kufanya istithnai, akasema illa alladhina amanu, isipokuwa kitu. Wao wanakwambia alistithnau mi'yarul umumi, alistithnau mi'yarul umumi. Istithna ndiyo kipimo cha nini? Cha kuwa kitu fulani ni am. Ukiweza kufanya istithna, basi ujue hiyo kitu ambayo imefanywa istithna ni am. Alistithnau mi'yarul umum. Sasa hapa kuna istithna, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ilipotokwa, yani ilipofanywa hiyo istithnai, ilipofanywa istithnai ndio maulama wakaja wakafanya istinbat, wakasema idhan almuarraf bil alifi wal lami amun. Ulama walipoona oh, hapa imefanywa istithna kwenye aya hii innal insana la fi khusr, basi moja kwa moja anakuambia hii ni am, kwa sababu al-istithna mi'yarul umum. Sawa. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hasema Sheikh, wasmu al-jam'i al-mu'arraf billam, na ismu jam'i hadha wadhih pia, na ismu jam'i yani neno ambalo ni jam'i, lakini al-mu'arraf bil alif wal lam, ikiwa imeingiwa na alif na nini na lam. Nahu faqtulul mushrikin, faqtulul mushrikin, uweni nani? Washirikin. Ile al-mushrikina maana yake ni kullu mushrikin, kullu mushrikin. Kisha kuna zile aya ambazo zimekuja zikafanya nini takhsisi, kama tunavyojua La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum, mpaka mwisho. Kwa hivyo hapa faqtulul mushrikina tukwambia hadha amun, hii ni am. Kisha ya tatu wal asma ul mubhama, na majina ambayo ni mubhama, majina ambayo ni mubhama. Nyinyi mmesoma kwenye mutamima, majina mubhama ni gani? Hata kwenye tuwafasani majina mubhama ni gani? Ha? Ismu ishara na ismu mausul. Ismu ishara na ismu mausul hizi ni mubhama, sio? Kwa nini zimeitwa mubhama? Allah yaminukum wallahi, Allah yantif bikum, Allah yantif bikum. Kwa sababu zinahitaji kitu kingine ndio zifahamike. Ismu ishara inahitaji ishara. Wewe unaniambia hadha kitabi, hadha iko nkipi mpaka uashiri? Fa ismu ishara yahitaji la ishara. Na ismu al-mawsul yahitaji nini? Sila yake. Ewe, haya, shauri zenu mtajua wenyewe. Ndio zinaitwa al-asma al-mubhama. Fa kujiuliza kila kitu wewe mwanafunzi nakwambia shaghilu ulak. Fadhil asma nakwambia hapa wal asma al-mubhama. Na mengine ni majina ambayo ni mubhama. Na yaweza ingia chini ya hizi kullu na jamia. Neno kullu na neno jamia, yani katika alamati ni katika nini, yani alfadhi za umum. Ndio ile kullu bid'atin dalal ni katika lafzi am, sio sawa? Jamia ama ajma'ina ajma'una. Asema kaman fi man yaqil. Sasa natoa mifano kaman fi man yaqil, kama man kama, sasa natoa mifano ya asma al-mubhama. Man kama neno ama ism man fi man yaqil, kwa yule ambaye anafanya nini? Anasikia, anasikia ana nini? Ana akili, yani mwanadamu. Asema kaman dakhala dari fahuwa aminun, yoyote atakayeingia kwa nyumba yangu basi yoyote. Ona hapa ni am, yoyote yoyote. Hapa ni nini? Man dakhala dara Abi Sufyan, yoyote, sio lazima awe ni itwaje mtu aina fulani, la, hii ni am. Nakwambia fa huwa amin. Na katika Qur'an imekuja man amila salihan falinafsihi, man amila salihan fali. Huu ni mfano wa sharti, shartia. Hii man inaweza kuja kwa maana ya sharti, nimesoma itwaje kwa aljawazim, sio? Man inaweza kuja kwa maana ya sharti, man inaweza kuja kwa maana ya sharti, na inaweza kuja istifhamia. Mfano Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'an? Faman yatikum bima'in ma'in, na nani atawa mtu gani huyo? Am. Sawa. Kwa hivyo man inaweza kuja istifhamia na inaweza kuja pia shartia. Kisha asema shekhe wama fima la yaqil, na neno ma kwa yule ambaye hafanyi nini? Hana akili. Hadha ghaliban, ambaye hana akili. Nahu ma jaani minka akhadhtuhu, ma jaani minka akhadhtuhu, chochote kitakachokuja kwangu mimi kutoka kwako mimi nitafanya nini? Nitakipokea. Naam, kwenu?
Ma jaa li minka.
Ma jaa li minka, haina neno pia sawa. Ma jaa minka li, haina neno. Ma jaa li minka akhadhtu, chochote kitakachokuja kwa ajili yangu mimi kutoka kwako nachukua. Chochote, ona ma kitu chochote, hiyo pia ni katika alfadh al-umum. Kabla ya kuendelea, ndo pale tulipokuwa tunasoma ile adila ya Ahlus Sunna wal Jamaa, nikamwambia ukisoma Waraqat sawa sawa, op, mambo raha raha. Mwenyezi Mungu akwambiaje? Waf'alul khaira, waf'alul khaira, ayu khair. Wajili imeingia alif na nini? Bwana Mtume katika hadithi akwambia man sanna fil man yoyote, ama ni katika salaf pekee yake? Am man qala lakum anna hadha man am. Nikamwambia ukisoma tu Waraqat kwa uzuri, kwa uzuri, kwa pole pole, op, wasikia raha. Na ati heri huko mbele. Haya, sikiza asemaje? Akwambia wama fi ma la yaqil nahu ma jaani minka akhadhtuhu, Na hii inaweza kuwa pia ni mausula, ma inaweza kuwa ni mausula na inaweza kuwa ni shartia na inaweza kuwa istifhamia. Sawa. Ama shartia yeye mwenyewe ataitaja baadaye, atarudia ma mara ya pili na itakuwa akwambia hapa ma fil istifhami itakuja baadaye. Lakini kwenye Qur'ani kwenye mausula kwa maana ma indakum yanfadu, ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqi, baqi, ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqi. Chochote kilicho kwenu kitakwisha, chochote. Hadha am, hadha am. Kisha asema shekhe wa ayun wa ayun wa ayun, na hii ayu tumesoma nyinyi kwenye mutami ni mausula, ni mausula. Sawa. Hapa akwambia kwangu, sijui nuskha yangu iko akwambia istifhamia au shartia au mausula, iko kwenu pia hivyo? Madhbut. Istifhamia. Tataja mifano. Inaweza kuwa istifhamia, inaweza kuwa shartia na inaweza kuwa mausula. Fil jamii, mal murad fil jamii? Akwambia yeye mwenyewe amebainisha mal murad fil jamii. Akwambia ai man yaqilu wa ma la yaqil. Yani fil jamii ai ma yaqilu wa ma la, yani man yaqilu wa ma la yaqil. Kisha akwambia nahu, mfano ayu abidi, ayu abidin, ayu abidi jaaka ahsin ilayhi, mtumwa wangu yoyote atakayekukujia wewe, yoyote, shana yoyote. Mfano wa ma la yaqil akwambia wa ayul ashyai aradtu a'taitukahu, na inaweza kwa aya al ashya aradtu a'taitukahu. Taangalia namna ambavyo takuiribu, takuifanya maf'uli muqaddam, ha shauri zako. Wa ayal ashyai aradtu a'taitukahu. Sawa. Na mfano katika Qur'ani Mwenyezi Mungu asemaje? Mfano wa shartia akwambia ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna. Ayyamma tad'u, yoyote falahu al-asma, basi Mwenyezi Mungu yeye ndo yani anastahiki ama na majina mazuri zaidi. Na mfano wa mausula akwambia ayul hizbaini ahsa lima labithu amada. Ayul hizbaini, ayul hizbaini, kwa pale ni nini? Ni mausula. Sawa. Kisha asema shekhe wa aina fil makani, wa aina fil makani nahu aina ma takun akun ma'aka, aina ma takun akun ma'aka. Kwenu imeandikwa nini?
أينما تكون أكون معك.
Aha. Ah, basi ndio aina ma takun akun ma'aka, kokote. Ona hiyo ni am, kokote hiyo ni nini? Ni am. Mfano wake kwenye shartia katika Qur'ani, yani unajua hapa sisi tuongeza mifano ambayo iko katika Qur'ani zaidi. Asema aina ma takunu yudrikumul maut, sio? Hiyo ni mfano wa shartia, aina ma takunu yudrikumul maut, sio? Kisha mithali ya istifhamia, aina shurakaikum alladhina kuntum tazumun, aina wako wowote waleteni tuone yote. Sawa. La ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah. Asema wa ma fil istifhami, waona hapa ma amerudia mara pili, kule ma ametaja na hapa ma amefanya nini? Ametaja pale mwanzo alitaja man kisha ma. Pale yeye alikuwa anakusudia ma pale ni nini? Ni mausula. Hapa nakwambia ma fi ma la yaqil, hapa ni ma istifhamia. Wanakwambia wa ma fil istifham, wa ma fil istifham nahu ma indaka, nini kilicho kwako, nini kiko kwako, ma indaka. Katika Qur'ani nasema wa ma tilka biyaminika ya Musa, wa ma tilka biyaminika ya Musa. Kisha asema shekhe wal jaza, yani wa ma fil istifhami wal jaza, yani ma pia inaweza kuja kwa ajili ya jaza ambayo ni shartia, kuonyesha jaza. Akwambia nahu ma ta'mal tujza bihi, ma ta'mal tujza bihi, kile utakachokifanya utalipwa wewe. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasemaje? Wama taf'alu min khairin ya'lamhu Allah, wama taf'alu min khairin ya'lamhu Allah. Zote hizo ni masharti. Kisha kwenu hapa amesema nini baada ya hapo? Nuskha yenu anasemaje?
وفي نسخة.
Haraka. Ehe. Hapa sasa kidogo kuna ugumu katika kufahamu hii ibara. Yaani yeye akwambia hivi, sikiza. Huyu unaona hiyo ibara inayokuja hapa wa fi nuskha, hii ni ibara ya nani? Ya Imam al-Mahalli. Maana yeye ndo anasherehesha ya al-Juwaini, ndio maana akwambia wa fi nuskha, na katika nuskha nyingine, ushaelewa?
Umeelewa wewe? Hawa najua kwao itakuwa rahisi, manake haiko kwenye kausaini, sio? Lakini yako nuskha yako najua mimi itakuwa ngumu. Huwezi kujua.
Ajabu قوس.
Ndio nakwambia wewe huwezi kujua, hawa wanaweza kujua. Mshafahamu eh? Haiko kwenye kausaini. Kausaini niliwaambia ni maneno ya Imam al-Juwaini. Nje ya kausaini ni maneno ya nani? Sharh, sharih al-Imam al-Mahalli. Wewe yako haina tofauti. Sasa akwambia wa fi nuskhatin, na katika baadhi ya nuskha nini iko? Akwambia wal khabaru badala aljaza, yani kumekuja khabar badala ya neno jaza. Yani akwambia turudi nyuma hapa, akwambia ma fil istifhami wa
الجزاء.
sasa akwambia katika nuskha nyingine utapata imeandikwa ma fil istifhami wal madhbut.
خبر.
Madhbut. Nakwambia wa fi nuskhatin wal khabaru baada badala aljaza nahu alimtu ma alimta, alimtu ma alimta, mimi nimejua wewe ulichofanya nini, ulichokijua. Sawa. Kisha kwenye matni ya kwambia nini? Wa ghairihi, wa ma fil istifhami wa ghairihi, yani ma inaweza kuja kwa maana nyingine. Mpaka hapo kwanza wa ghairihi tumeelewa. Kisha ya kwambia nini tena Imam al-Mahalli? Aha, kal khabari ala nuskhati al-ula. Ma al-murad bi kal khabari ala nuskhati al-ula? Yani hiyo ghair, mfano wa ghairi. Si ghair maana yake ni nyinginezo. Sasa mfano wa nyinginezo ni khabar. Ukiangalia ile nuskha ya kwanza, maana yake nuskha ya kwanza amesema nini?
خبر بدل الجزاء.
Jaza. Nuskha ya kwanza, nuskha tulionayo sisi, akwambia wa ma fil istifhami wal jaza. Kwa hivyo ghairuhu itakuwa nini? Itakuwa khabar. Nakwambia hapa kal khabar, yani khabar hapa ni ghairu ma taqaddama. Ngoja kwanza, wengine mmeelewa? Haya, twende pole pole. Sikiza. Sheikh ametaja hapa ma inakuja kwa maana nyingi, ma inakuja kwa maana istifham na inakuja kwa jaza. Kisha kwambia wa ghairuhu, na pia inakuja kwa maana nyingine. Sawa. Miongoni mwa maana nyingine, miongoni mwa maana nyingine ni nini? Kal khabari. Ikiwa utazingatia hii nuskha ambayo imesema ma fil istifhami wal jaza, ghairuhu itakuwa nini? Khabar. Shaelewa? Ndio kwambia kal khabari fi nuskha, kama khabar, yani hiyo ghair, hiyo ghair ni khabar, hiyo ghair katika nuskha ya kwanza ni khabar bisahala bisuhula. Hii ni katika kufahamu tu ibara, lakini haina la yataratab alayhi ay mas'ala, ni ufahamu tu ibara. Ndio ukija kuuliza mwanafunzi mbona ni hivi hapa ustadhi, yani ujue bidhabti madha yaksudu sheikh. Kal khabar ala nuskhati alula wal jazaa ala nuskhati athaniya. Si amekwambia kuna nuskha nyingine badala ya khabar pale kumeandikwa nini? Badala ya jazaa pale kumeandikwa nini? Sio? Sasa akwambia ghairuhu itakuwa nini? Ghairu itakuwa jazaa.
Kwa nuskha hiyo.
Kwa ile nuskha ambayo imeandikwa ma fil istifhami wal jazaa, kwa hivyo ghairuhu itakuwa khabar. Na kwa hii nuskha ambayo imeandikwa ma fil istifhami wal khabar, ghairuhu itakuwa
جزاء.
Shaelewa? Yani shutum butum kaakafus. Al-Imam al-Mahalli mnawaambia kidogo, al-Imam al-Mahalli ni daqiq. Al-Imam al-Mahalli ni daqiq. Sawa. Asema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tukimalizia, wala fi nakirati nahu la rajula fi dar. Wala fi nakirati nahu la rajula fi dar. Tutaendelea hapo, maana hii ni ndefu na ina maelezo, ina mifano, nataka tueleze kwa upana kidogo. Kwa hivyo tutaendelea kutoka hapo. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.